Mzee, tuanze katika kujitangaza kimataifa. Tumeona ndugu zetu wa Bongo Flava wanaenda mbele sana, lakini si Bongo Movie bala baada ya kufariki Kanumba imekuwa ni ngumu sana sisi kwenda kimataifa. Kufanya wenzetu na Kenya, Uganda, Burundi. Tunakwama wapi kwa upande wako?
Kwanza tofautisheni kati ya kufa kwa Kanumba na kushuka kwa soko. Hata angekuwepo inawezekana hali ingekuwa hivi hivi. Hii ni system tu imeharibika ambapo pengine naye angekuwepo tungekuwa tuko naye. Sasa tutafute sababu nyingine ambayo haimo humo, hapana. Soko la movie limeshuka kutokana na hali halisi ya kutokuwa na ule mtiririko wa sera, hasa sera zinazoshika movie. Hamna hakimiliki na vitu kama hivyo. Watu mapirates ya kutengeneza movie za haramu wako wengi sana na vitu kama hivyo. Kuhusu kwenda kimataifa, ni sisi wenyewe kustruggle. Juzi Mona alikuwa Marekani amekuja na tuzo. Mimi, Duma, Yusuf Mlela, Sandra tulikuwa na Mombasa. Tayari tuko kimataifa. Mimi nilikuwa Marekani nimekaa miezi 6 nimecheza kimataifa na magari nimwacha huko huko. Mimi nilikwenda Ghana kacheza na Van Vicker, nilimuita Van Vicker hapo. Yote ni kimataifa. Kwa kimataifa ni mtu unavyo struggle kutafuta mawasiliano. Kinachobashia si kimataifa ni kimoja tunajua. Mostly sisi waigizaji wa Tanzania tunapata matatizo ya lugha. Kwa tunaogopa kuingia kimataifa kwa sababu hiyo. Lakini kimataifa iko wazi. Ukiingia tu kwenye YouTube, ukisearch unapata kimataifa kuna tuzo gani unaweza kaingia kwa ukapata kama kawaida. Kwa hatujashindwa kitu kama hicho. Lakini kimataifa hawezi kuwa unapekea filamu wanasikia Kiswahili. Na wengine wanakuambia huwezi kuweka subtitle, kwa mtu aangalie movie juu afu asome subtitle haraka haraka, hawezi. Anataka lugha iongelewe pale. I think this is a one of our problem. Lakini sio kwamba kwa sababu marehemu Kanumba amekufa ndio soko limekufa, hapana. Tusimsingizie kwa kweli.
Tukirudi katika kuwainua vijana wapya katika Bongo Movie, imekuwa ni ngumu sana kwa sasa hivi. Inatokana na nini? Inatokana na soko, inatokana na nini sasa?
Ni ngumu kwa sababu kazi zimekuwa hazipo, la kwanza. Lakini la pili, kuna watu wanafikiri kwamba ili kuinua vijana basi Hasheem Kambi hayupo, Chilo hayupo, Jengua hayupo. Hapana jamani. Kina Van Damme mpaka leo wanacheza. Kina Amita Bachchan alikuwa mbunge mpaka leo bado anacheza. Kuwainua ni kutengeneza movie na kuwachomokea wawili watatu kama wenzetu kwenye timu za mpira, klabu za mpira. Kila mwaka wanafanya usajili lakini hawaondoi timu nzima. Kuna watu ambao wanachomekewa. Lakini hapo watu wanafikiri kwamba ili kunani basi wote waondoe. Hapana, ukiingiza wawili katika movie ujue ushawainua hao. Ukiingiza mmoja katika movie maana yake umeshamuinua tayari. Hicho kitu kipo, ila bahati mbaya ni kwamba kwa sababu soko tu limeanguka, hatu katika mtiririko mzuri kwa sasa hivi. Ndio.
Tunakwama wapi sasa hivi katika soko letu binafsi, ukiacha masuala ya pirates na ubunifu? Tunakwama wapi sehemu nyingine?
Hatukwami kokote kwingine. Wasanii wale wapo, wameanza zamani sana, uwezo wanao na kila kitu. Bahati mbaya soko limekuwa dogo, na kutaka kuona kwamba wasanii wale bado wazuri, tizama sasa wote mudi kwenye tamthilia na wanatendea haki tamthilia. Kwa hatujakwama mahali, ila tu kwamba mfumo sio mzuri kiasi kwamba soko limeanguka. Sasa nikatengeneza movie yangu leo kwa milioni 8. Alafu nikataka kusambaza, nikamsikia kesho Mwanza ipo, kesho Arusha ipo, nikajikuta narudisha milioni 4. Haiwezekani. Tulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa anachukua movie zetu anunua kwa ajili ya kusambaza. Ameacha kabisa kusambaza. Kwa hali imekuwa sio nzuri. Unatengeneza movie kwa milioni 5, unampekea mtu wa kusambaza anakwambia nitakupa milioni 2. Hamna ambaye anakubali kupata hasara. Kwa ni hicho tu.
Duma anasema yeye movie yake ametengeneza kwa takriban milioni 45.
Ndio.
Sawa. Nini ambacho tofauti ambacho unasubiria leo kukiona?
Nategemea kuona ubora wa hali ya juu, na bahati nzuri imekuja kwa sababu wasanii wengi ambao wameshirikisha ni wale vingunge, akiwemo Shamsa, Mboto, yule mama mchekeshaji, ni wale vingunge. Kama amechomokea amechomokea tu pamoja naye mwenye Duma. Kwa hiyo natazamia kuona movie nzuri, na Duma nilikuwa naye Mombasa kwa wenzetu kule. Wenzetu kidogo wame advance. Kwa hiyo najua atakuwa amechukua utaalamu mzuri sana wa namna ya shooting, namna ya control sauti, namna ya ubora na namna ya rangi ya movie. Kwa hiyo nategemea kuona kitu cha aina pekee yake. Ni mapinduzi makubwa sana nategemea kuyaona leo. Ndio.
Director alikuwa ananiambia kwamba wewe umekuwa ni mtu wa kupewa sini za ubosi bosi katika Bongo Movie. Binafsi unaweza kucheza sini ambayo ni ya maskini kidogo.
Zipo na movie ambayo Duma hajaitoa itakuja. Alimuita mwigizaji kutoka Australia, anaitwa John Kay. Nimecheza kama muuza maji kwenye nani natembea nayo mitaani. Unaweza, lakini bahati nzuri unapopangiwa huwezi kukataa. Hii ni kazi. Unapoingia kazini ukaajiriwa kwa bwana, sasa utakuwa karani hapa, lazima ufanye kazi ya karani pale upe mshahara wako. Lakini naweza kucheza sehemu yote ile. Yeah, mimi nipo kwa ajili ya kazi yote ile ili kuelimisha jamii. Ndio.
Cha mwisho kwa mashabiki zako sasa utazama.
Naam.
Cha mwisho kwa mashabiki zako.
Sina, waendelee kutupenda na waendelee kutusapoti ili bado tuendelee kuwepo. Unajua uzuri wa movie ni mmoja tu. Mpira ukifika miaka 25 inabidi upumzike kwa sababu umezeeka. Hii mpaka miaka 80 mimi nimo tu. Mwisho nitapangwa kwenye uchawi, nitaendelea kuigiza kama kawaida. Kwa hiyo endelee kutupenda tu.
Shukrani.
Asante sana.
Kiss FM.